Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nipende kuishukuru sana serikali kwa maelekezo ambayo imeshayatoa mpaka sasa hivi. Sasa nina maswali mawili ya nyongeza madogo. La kwanza, tutarajie lini sasa hizi mbolea zilizofungashwa kwenye kilo 5, 10, 20 na 50 zitafika sasa kwa madukani na kwa mawakala ili wananchi waende kufaidika? Alafu la pili ni bei elekezi imekuwa inagusa zaidi kilo 50, mfuko wa kilo 50 wa mbolea. Je, ni lini serikali sasa itatoa bei elekezi kwa kilo 1 ya mbolea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Lini mbolea hizi zitaanza kuonekana? Nataka tu nimtaarifu kwamba mbolea hizi tayari zimeshaanza kufungwa na mkoa wa Tabora kwenye ghala kuu la Yara ni moja kati ya ghala ambalo linafunga mbolea hizi za kilo 5, na hivi karibuni lilipata tatizo baada ya kugundua kwamba tulivyowapa nafasi ya kufunga mbolea za kilo 5 5 waliamua kufungasha vile vile na mbolea ambazo zimepitwa na wakati. Tukalifunga ghala la Tabora na ghala la Iringa kwa sababu hiyo, lakini makampuni tayari yameshaanza kufunga na kuuza. Lakini lini zitaanza kuuzwa kwa bei elekezi? Bei elekezi ya kilo 50 kama ni shilingi 75,000, maana yake mfungashaji yoyote anapofungasha kilo 5 hatakiwi zile kilo 5 5 mifuko 10 thamani yake izidi kiwango cha shilingi 75,000 ya bei elekezi. Na tumeshachukua hatua, tulichukua hatua kwa kampuni ya Minjingu, tuliwagundua kwamba wanachukua mfuko wa kilo 50 wanafunga kilo 5 5 wanauza shilingi 13,000. Maana yake ukijumlisha mifuko 10 ya kilo 5 5 inakuwa 130,000. Tukawachukulia hatua, na ninatumia bunge lako tukufu kuwaambia makampuni yote wasibadili msingi wa bei elekezi. Msingi wa bei elekezi kama mbolea ni shilingi 75,000 kilo 50, maana yake ukifunga kilo 20 ni lazima thamani ya kilo 20 isizidi cost per unit ya kilo 50. Kwa hiyo na natumia nafasi hii kuambia TFRA popote walipo wahakikishe wanafuatilia ili wafanyabiashara wasitake advantage katika jambo hili.